Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% kwa ajili ya mchezo wa kesho, na kazi yao walimu washamaliza jinsi ya kutupanga na kuhitaji nini tukacheze katika mchezo wa kesho, na tunaahidi kwa 100% kupambana ili kuweza kupata matokeo katika mchezo huu.
They are ready for 100% for the game tomorrow against CR Belouizdad, and they want to win the game. Questions to Dickson Job?
Kikubwa katika kila mchezo una umuhimu wake, na kila mchezo huwa anachaguliwa mtu special kwa ajili ya mchezo huo, lakini sisi kama wachezaji kazi yetu ni kumpa support mwenzetu na kwenda kuipambania siku yake na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari wote kuweza kuipambania siku ya Pacome, lakini mimi kama mchezaji, kama kiongozi wake pia nikimwangalia mchezaji kama Pacome ni mtu ambaye yuko tayari na naamini atafanya makubwa katika mchezo wa kesho na ataweza kuibeba timu pia katika mchezo.
Ambayo ni robo finali. So far tumeshuhudia timu zingine zikifanya hivyo. Morali kwa wachezaji wa Young Africans kuitamani robo finali for the first time baada ya miaka 25, kwenu umeichukuliaje?
Morali kwetu kama wachezaji iko juu sana, kwa sababu katika kila msimu tunakuwa na mipango yetu, tunakuwa na matarajio yetu ambayo tushayapanga kwa ajili ya kuyafikia katika msimu huo. Kwa hiyo jambo la kwanza tushalimaliza ni kuingia group stage, lakini kilichobakia sasa hivi ni kwenda katika hatua inayofuatia. Na sisi kama wachezaji tuko tayari na tuna morali na tuna hamu pia kwa ajili ya mchezo wa kesho kupambana ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kuingia katika nafasi inayofuatia. Kwanza nachoamini kila mchezo una uzito wake na ukubwa wake na kutokana na wapinzani ambao mnakutana nao. Sasa hii ni level nyingine na ni level kubwa katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo kikubwa tayari tushaandaliwa vizuri as a team, kwa sababu swala la kuzuia sio la defense peke yake, lakini ni la timu nzima. Kwa hiyo ina maana katika kila mchezaji, katika kila nafasi yake akifanya kile ambacho ameweza kupewa majukumu yake, basi naamini wote kwa pamoja tutaweza kufanikiwa na tutatoka na clean sheet. Lakini tukisema madefender peke yake hatutaweza peke yetu. Kwa muhimu ni kushirikiana kama timu, tunakaba wote lakini tunashambulia wote, na mwisho wa siku kile kinachopatikana ni kwa ajili ya timu.
Maswali mawili ya mwisho kwa Dickson.
Okay. Sisi kama wachezaji kwanza tuko tayari kwa 100% katika mchezo huo, lakini tunawategemea pia mashabiki zetu kwa ajili ya kutupa morali, na ukizingatia unajua katika kila mchezo wachezaji unaweza tukawa tunaingia uwanjani, lakini mashabiki wanakuwa kuna hali wanatupa kufanya sisi tutake kupata magoli mengi, lakini kutokana na hali ya mchezo inakuwa haihitajiki kufanya hivyo. Kwa hiyo naamini hilo ni kosa ambalo tulilifanya katika mchezo wa Al Ahly na hatuwezi kulirudia tena. Mchezo wa kesho kikubwa ni kupata matokeo na pointi 3. Japokuwa tukipata magoli mengi itakuwa nzuri kwetu, lakini kwanza tuna focus kupata pointi 3, alafu kama itatokea basi kupata magoli 3, 4 na kuendelea, hiyo itakuwa ni ya ziada, lakini kitu cha kwanza ni kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho.
Tu as bien compris? Ok, je le fais seulement. Ouais, les matchs de demain, c'est les matchs les plus importants pour nous. On compte sur les supporters, mais on compte aussi sur nous-mêmes. Aussi, on ne peut pas faire les mêmes erreurs comme on avait fait au match précédent de Al Ahly. Aussi, les matchs aussi se jouent aussi compte tenu de l'adversaire à qui vous jouez avec lui. On va fournir les efforts, nous comme les joueurs, pour qu'on puisse avoir des buts qui peuvent nous faire avancer sur la qualification. Et si on peut avoir 2 ou 3 ou 4